Ya
Usafi duniani.
Mhm.
Kwa kipindi fulani hivi kuna ile siku ambayo ikiwa ni siku ya usafi unahakikisha eneo lako unaloishi ni safi, vitu vyako vyote vinakuwa ni safi.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kila tarehe 20 ya mwezi wa 9 ni siku ya usafi duniani.
Mhm. Mhm.
Lakini pia ni siku ya uyoga duniani.
Sawa. Mhm. Uyoga Ima, mara mwisho kula uyoga ilikuwa lini?
Ufahamu uyoga?
Ima Gaspar, sema ukweli, miaka mingi eh?
Kiukweli sio miaka mingi.
Ehe, takuletea siku moja.
Naletea siku moja.
Siku moja.
Ukienda.
Siku moja.
Okay.
Kwani mpaka niende kule na wewe?
Asi
Yaani kwa wewe ni mpaka
Kwamba mpaka uende kule jamani.
ai baba wewe.
Hata huku unapatikana ni mvua tu
au
Eh,
zikinyesha.
okay.
ni mvua zikinyesha tu.
Ah. Kule nyumbani kwetu kule na ipo, lakini sijui sasa ipi ni sahihi.
Ehe. Kwa umwambie ni mkubwa.
Inapaswa niongee na mama vizuri sasa. Inapaswa
Hawezi
Akupikie mboga ya uyoga bana, si ndio?
niongee na mama vizuri sasa.
hata kuangusha.
Hata kuangusha hawezi bwana, si ndio?
Aziniangusha.
Yeah.
Nitampigia simu baada ya hapa. Mwambia mama, hivi kuna uwezekano nije sasa hivi nyumbani?
Eh, na mimi nitaomba nishuhudie ukimpigia simu.
Leo. Sawa.
Ehe.
Siku ya leo pia ni siku ya piano, tunasema kinanda.
Okay.
Lakini pia ni siku ya kutambua umuhimu na thamani ya mzazi na mwalimu katika malezi ya mtoto.
Ni kweli kabisa.
Siku ya kutambua umuhimu wa mzazi na mwalimu katika malezi ya mtoto.
Ehe. Mimi niwapongeze sana wale wazazi
Yeah.
Ndio.
na walezi ambao wana jukumu ama wanalea watoto katika maadili.
Yeah.
Ehe, maki kuna wazazi na walezi wengine hawajui kuwalea watoto wao kabisa, yani hiyo ipo hivyo.
Yeah. Kwa kuwa ameshaitwa mzazi ni mzazi, lakini kwenye suala zima la malezi ni kipengele.
Ehe. La malezi ni kipengele hicho. Mara ngapi tumekuwa tukishuhudia na mzazi kwa sababu tu ya majukumu yake ya hapa na pale, anaenda kazini asubuhi, anarudi jioni.
Ndio. Yeah.
Achana mzazi wa kiume, unajua licha kwamba hata mzazi wa kiume naye anawajibika hapo, unajua lazima kuna wakati fulani ana ulazima ama ana wajibu wa kukaa na mtoto karibu ama na watoto karibu ama na familia kwa ujumla kwa ajili ya kuweza kuzungumza nao.
Ana wajibu wa kumlea pia mtoto. Yeah.
Yeah.
Huwezi kuniambia kwamba kama ni baba wa familia, wewe ukiondoka asubuhi unarudi usiku watoto wamelala, itakuwa ni hatari sana.
Ni hatari sana.
Vivyo hivyo kwa mzazi wa kike, unatamani sana wewe unafanya kazi, unaondoka asubuhi unarudi jioni, halafu unatafuta mfanyakazi akulelee mtoto wako.
Yeah.
Yani utakuwa unamtengeneza mtoto wako kuwa mtoto tunasema wa hovyo, tuseme hivyo.
Ni hatari sana. Yeah. Wahovyo. Malezi ya mzazi ni muhimu sana kwa mtoto.
Ehe, ni muhimu sana.
Hata kama ni sawa, tunajua wazazi wana majukumu, baba ana majukumu, mama ana majukumu.
Mhm. Mhm. Mm.
Ni vyema basi ukatenga tu angalau hata siku moja au muda fulani tu kwa ajili ya kukaa na kuzungumza na mtoto.
Mm. Muda. Mhm. Mm.
Kuna tafiti moja nilionaga kwamba asilimia kubwa ya watoto ambao wanaharibikiwa au wanakuwa wamepotoka kimaadili ni wale ambao wazazi wao hawajawapa muda, hakai kwamba afuatilie.
Ehe. Ehe. Mm. Mhm.
Ukikuta labda ndo ametoka hiyo saa 12 deo, ameenda kazini karudi saa 4, mtoto kashalala, hajui ameishije huko, au ameenda kucheza na kina nani, au tabia gani amezichukua kutoka kwa watu ambao wanamzunguka.
Mm. Mm. Sawa. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Ni vyema kwa mzazi akatenga muda au wakati tu wa kukaa na kuzungumza na mtoto wake. Mtoto anakuwa hapati ile nafasi labda ya kushauriwa ule muda wa kuzungumza na mzazi.
Mhm. Mm. Mm.
Akimuona kwa manati sana, inapelekea mtoto anapotoka kimaadili.
Eh. Kabisa kabisa.
Yeah.